Ni hii siasa ambaye watu wanajaribu kutuletea, siasa ya upuzi na siasa ambaye imepitwa na wakati. Mtu yoyote ambaye bado katika hii karne ya 2024 unazungumzia siasa kwa jinsi ya ukabila peke yake, huyo ni mtu mshenzi ambaye hafai hata kukaribia uongozi wowote, sababu Wakenya wamejipanga. Siku hizi Wakenya wanaoana, wanafanya biashara, wanatembeleana bila kujali hata hiyo maneno ya ukabila na kusema wewe ni wa jamii gani. Sasa wewe itawezekanaje ati kiongozi mtu umekuwa minister, umekuwa mbunge, ati unaita mkutano ya kusema hii mkutano ni ya jamii fulani peke yake? Hiyo ni maneno ambaye tusiruhusu katika taifa letu. Hawa ni watu ambao wanauza chuki, wanauza uzembe na wameishiwa na mawazo, ndio maana wanataka kugawagawa. Mimi nasema I believe in Project Kenya, one in undivided nation that we can all prosper together, yaani nchi ambaye sisi wote tunanawiri kwa kipamoja. Ya mwisho kabisa, Mheshimiwa Faruk, sababu naona ile bei ndio hiyo inaongezeka ukiongea zaidi, na naona vile wamama wananikodolea macho, wanasema haka kafupi vile kameongea maneno mingi, lazima kamebeba pesa mingi. Hapana, sina pesa mingi kama hiyo. Ya mwisho tu, Mheshimiwa Faruk, unajua kuna hii mambo ya finance bill ambaye inazungumziwa. Lazima pia tujichunge kidogo, sababu kuna watu ambao wamefanya tabia yao ni kutetea tu wale ambao wako na pesa, lakini hawafikirii mwananchi wa kawaida. Unasikia mtu anasukuma na anasema, "Oh, mimi siwezi kubali kukatwa tena zaidi ya hapo." Yet katika taifa hii ndio mimi nisome, kuna wananchi walikatwa ushuru nikalipiwa masomo. Itawezekanaje saa hii wakati nimepata kazi nikatalie mshahara ili Mkenya mwingine afaidike? Hiyo ni vizuri kweli? Ya pili, hata hii mazungumzo ya mkate, wacha niulize tu, pengine sijui. Wangapi wenu hapa leo asubuhi walienda kwa duka wakanunua mkate? Hebu weka mkono juu. Weka mkono juu. Weka mkono juu. Sababu tunafanyiwa kesi ya mkate, wacha niwaelezee. Unajua mkate kusemekana ikuwe tax exempted ni kusema si nyinyi mnakatwa ushuru mkinunua mafuta, mkipanda gari, ni kusema hiyo pesa yenye mnakatwa iende ilipie mwingine mkate ili asilipe bei ile ambaye anaweza. Na hiyo ndio ukweli wa mambo, tusidanganyane. Any tax exemption means that there are Kenyans who are benefiting at the expense of the majority who don't have a voice to say. So lazima tujue pia wakati tunazungumza Wakenya wagani wengi, wale wako na uwezo ya kwenda kwa duka kununua mkate ama Mkenya wa kawaida kama nyinyi ambaye if we exempt basic commodities from VAT paying, anakatwa pesa, analipia mwananchi mwingine. Therefore, this tax conversation is not sincere without taking into consideration Kenya as a republic and those who have ability to pay and those who don't have ability. Lazima tuhakikishe kwamba policies zile serikali inaleta ni policy ambaye inamsaidia mwananchi wa kawaida gharama ya maisha yake iweze kushuka wapi? Chini. Na hiyo ndio hakikisho. Kwa hayo mengi na machache, nikirudi kule kwetu Kericho, nirudishe salamu ama niwaambie vipi? Niwaambie, niwasalimie na niwaambie mumesema muko ndani ya chama. Chama gani hiyo? Hii UDA, ile ya wheelbarrow, ya William Ruto. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Hiyo wimbo naambiwa inasema roho inataka kitu. Ni hivyo? Na ni kitu gani hiyo? Ah, pesa. Asante sana. Your Excellency Governor wa Kakamega. Sorry, nimezoea Kajiado. Viongozi wote walioko hapa, Majority Leader, viongozi wenzangu na wananchi wa Malava, hamjambo? Hamjambo tena? God is good and all the time. Na kwa Kimasai tunasema Meisisi Yesu.
Amen.
Unasema amen. Meisisi Yesu. Amen. Leo nawafunza Kimasai. Mrembe. Mrembe handi. Asante sana.
Kwanza kabisa mjumbe wa eneo hii mwenzangu Mheshimiwa Injendi, heshima kubwa kwa sababu yako na kwa sababu ya kukumbuka wamama na vijana na wazee, ili utuite tuwasaidie. Mimi nimetoka jana usiku sana Mombasa kwa sababu mjumbe wenu pamoja na rafiki yangu Faruk waliniambia lazima ukanyage Malava leo. Na mimi vile mlivyosikia ni mbunge kutoka Kajiado Central. Nimechaguliwa sasa mara ya tatu. Mimi na Mheshimiwa Injendi tuko sawa sawa sawa, na nimechaguliwa kwa chama cha ODM. Tunaelewana? Na sisi ni wale ambao tulikuwa tunazunguka hii nchi tukitafutia baba kura. Na Mheshimiwa Injendi, mimi sijui amekuwa akipiga hesabu gani.
Wakaaji wa Malava, Bwana asifiwe. Situsalimiane, Bwana asifiwe. Basi mimi naitwa Ngogoyo ama Onesmus, mbunge kutoka Kajiado North. Kama mnajua mahali Saitoti alikuwa mbunge, basi mimi natoka sehemu hiyo. Ukiwa kule Ngong, ukiwa Rongai, mimi ndio mbunge. Kwanza niseme nimekuja kwa mwaliko wa kiongozi wa walio wengi. Aliniambia tukuje, lakini aliposema ni shughuli ya kinyamama, nikasema mimi nitafika kwa sababu mimi nimeoa Mluya na nilileta ng'ombe hapa Gisambai kwa mzee mmoja anaitwa Mugasia, kwa boma ya mzee anaitwa Igunza. Na tangu nilete ng'ombe na nichukue msichana, boma iko sawa sawa na nimechungwa, si unaona nakaa sawa sawa? Na mimi naambiaga Faruk, ile moja hatujakosea ni kuoa Mluya. So mimi nimekuja kwa mashemeji na nafurahia. Huyu mbunge wenyu pia ni rafiki yangu sana. Amekuja kwanza, yeye alioa pale Ongata Rongai, alifanyia harusi kanisa ya St Mary's Ongata Rongai. Amekuwa mkaaji wa Rongai akiwa Nairobi, na mwaka jana alikuwa amekuja kwa Harambee kanisa yetu moja, na kwa hivyo mimi kuja hapa pia ni furaha, na nikushukuru sana Mheshimiwa Malulu kwa kushikilia watu wako. Mimi yangu sio mengi. Sisi tumekuja hapa kama wale wanaunga rais wetu na naibu wake kufanya kazi kwa nchi hii yetu, na niwashukuru zaidi kwa sababu hakuna nchi inawekwa pamoja bila watu ambaye wanaishikilia. Mbunge wenu ni mmoja wa wabunge ambaye wanategemewa, na pale kwa bunge yeye anachapa taa 300. Na Mheshimiwa Malulu ikifika mambo ya kutetea watu yake anajua kutetea vizuri, na tunasaidiana, tunasema mambo ya kilimo tuiweke mbele ndio tukuze chakula yetu, ikiwemo mambo ya sukari, mambo yote pia mpaka ya kuajiri walimu ili watoto wetu wapate elimu nzuri. Na serikali ni kusaidia watu. So mimi nimekuja hapa kuambia kwanza serikali yetu iko sawa na tunashikilia rais ndio aweze kutimiza ndoto yake ya kuhakikisha kwamba amebadilisha hii nchi, sisi tukiwemo kama maaskari wake kufanyishana kazi pamoja na yeye. Mimi sitakuwa na mambo mengi sana kwa sababu ukizungumza sana si pesa unatoa mingi. Mimi nimekuja kusema our president is doing a good job and we are giving him all the support to make sure that this country will be a good country, a country that everybody can fit in, na nchi ambaye kila mtu atafurahia kwamba ako nchi ya Kenya kimasomo, kielimu, hata kimfuko. Mtu akuwe sawa sawa. Si Mwenyezi Mungu awabariki. Faruk, pia mimi nimekuja na kitu kidogo.
Bwana Faruk, our Majority Leader Kimani Ichung'wah, Majority Leader Senate Aaron Cheruiyot, viongozi wote na wana Malava, hamjambo? Malava oye! Nisalimieni hivyo tafadhali. Asante sana. Mimi naitwa Muchira, mimi ni mbunge wa Oljororok kule Nyandarua. Na kule Nyandarua pia tuko na Waluhya wengi sana, lakini sasa ni Waluhya wanaongea Kikuyu hata kunishinda. Mimi nitasema maneno mawili tu niketi chini, kwa sababu pia sijabeba sana kama huyo majority leader. Jambo la kwanza, nataka kushukuru hawa viongozi wenu, your MCA na mbunge wenu Malulu Injendi kwa kupanga hii maneno. Unajua, wakati tulikuwa tunatengeneza serikali ya Kenya Kwanza, tulikuwa tunasema ni bottom up, na hakuna bottom up ingine.
Nzuri kama kusupport wanamama. Kama vile viongozi wengine wamesema, when a woman is happy, the husband is happy, si ndio? When a woman is happy, the children are happy. And when the family is happy, the society is happy. And when the society is happy, hata nchi is happy. Na unajua women are multipliers. Ukimpatia shilingi 1, ana multiply inakuwa shilingi 2. Kwa hivyo mimi niko na matumaini ile pesa inaachwa hapa itakuwa multiplied na itaongezeka na kila boma itakuwa na furaha. Si namna hiyo? Ya pili na ya mwisho, mimi nataka niungane na viongozi ambao wamekemea maneno ya ukabila. Maneno ya ukabila iliisha wakati tulichagua William Samoei Ruto as the President of the Republic of Kenya. Kwa sababu tulichagua William Samoei Ruto not on the basis of where he comes from, but on the basis of issues na ideas zenye ako nazo za kutransform hii nchi yetu. Kwa hivyo, never again shall we vote any leader on the basis of where he or she comes from. Tutakuwa tunachagua viongozi on the basis of the issues na ideas zenye ako nazo za kutransform hii nchi. Ningetaka kusema ile maneno mliona kule si maneno ni viongozi ambao hawana mwelekeo. Ni viongozi wachache ambao hawana mwelekeo. It is the same leaders wenye walidanganya baba that anaweza kwea. Mnakumbuka wale viongozi walinyang'anya baba wanaweza panda mlima? It is the same leaders wenye hawana mwelekeo ambao wanapanga hiyo maneno. Walishika baba wakampeleka, wengine walikuwa running mate wa baba. Na ukienda penye alipiga kura, alikuwa na kura 20. Baba alikuwa na kura 20. Huyo ni mtu anaweza ongoza jamii kweli? Wengine ni wale walikuwa walidanganya mtoto wenu hapa 2013 ati anaweza kuwa rais, wakakuwa running mate, lakini kwa ile kituo alipiga running mate, alipiga kura, baba hakuwa na kura hata moja. No, mtoto wenu hakuwa na hata kura moja. Si mnakumbuka 2013? Si mtoto wenu alikuwa amesimama rais hapa? Si alikuwa na running mate? Kwa ile kituo running mate alipiga kura? Alipata kura? Huyo mtoto wenu hakuwa na hata kura moja. Kwa hivyo, hao ni viongozi tu ambao hawana mwelekeo. Kwa hayo machache nasema Mungu awabariki. Mheshimiwa Faruk, kuja na mimi nitoe mchango yangu.
Hawa wangwana, tumpigie makofi Mheshimiwa Muchiri, shilingi elfu